Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Leo ni siku nyingine njema ambayo imewadia ili tuzidi kujuzana lugha hii ya Kiswahili. Na tulikuwa tumefahamishana kuwa ikifika juma hili tutaweza kujifunza kuhusu fasihi andishi. Lakini kunao waliotoa maoni ama wakauliza maswali kuhusu swali hili la sanaa. Nilidokezea tu kwa kidogo, lakini itabidi sasa nilizungumzie tena. Nilisema kuwa sanaa kuna waasisi wengi ama wanazuoni kadhaa waliotoa maoni yao kuhusiana na maana ya sanaa. Maana ya sanaa, kwa hivyo ukitazama hata kwenye mitandao ama kwenye vitabu, kila mtu ana maana yake, lakini unapomaliza kusoma ile maana utatambua kuwa ujumbe ni ule ule mmoja. Kwa hivyo nimetafuta maana nyingine mbali na ile niliyotaja juma lililopita, maana nyingine za sanaa, ndipo tuweze kwenda kwenye mada yenyewe kuu ambayo ni ya siku ya leo, ambayo ni kuhusu fasihi andishi. Na kulingana na uchunguzi ama utafiti niliopata ni kuwa kuna sanaa humaanisha kuumba au kupendezwa na kitu chenye urembo, hasa sanaa tumizi kama vile uchongaji, rangi, ususi, nguo, ujenzi, mambo kama yale. Kwa hivyo hii nao ni mojawapo kati ya ile ambayo tunasema kuwa ni maana ya sanaa, kupendezwa na kitu. Kama vile unavyosema kunaweza kuwa kuna masonara wengi sana, lakini kuna yule ambaye mnamfahamu zaidi, unasema huyo yeye ndiye anaifahamu hiyo kazi zaidi. Ni pia vile vile nikapata maana nyingine ya sanaa ambayo ni ujuzi katika kuibuka na vitu vyenye urembo kama vile utunzi, uchezaji, uimbaji, hata vile vile uchongaji. Ndio maana nilikuwa nimezungumza nikisema kuwa maana hizi zote yani zinaleta ama zinatuleta kwenye kitovu kimoja, zinatuleta mahali pamoja tu kati ya hizo maana zote nyingi. Maana nyingine ya tatu niliyotafiti nikapata ni kuwa sanaa ni masomo ya sanaa. Yani pia kuna masomo ya sanaa kama vile lugha, fasihi, historia, ambapo ujuzi wa kiumbaji hutawala kinyume na umakini unaohitajika katika sayansi. Ndio maana hata nilipokuwa nazungumzia kuhusu fasihi andishi, hapo hapo ndio maana niliweka kuhusu sanaa, kwa kuwa sanaa huwa imechanganya hata fasihi na haya masuala ya lugha. Vile vile maana ya nne ambayo nilitafiti ni kuwa sanaa ni uwezo au ujuzi unaoweza kupatikana kutokana na mazoezi, kama vile uwezo wa kuwa mkakamavu wakati wa kuhojiwa, pia kutia uzi katika tundu la sindano, pia kuandika barua nzuri. Sasa unaona kuwa haya yote yanakuja pale kuwa sanaa ni kama tunasema ni kama ni kipaji ama ni ule uwezo mkubwa wa kufanya jambo ambalo lina urembo, ambalo linaonekana ni zuri zaidi kuliko mambo mengine. Natumai kufikia hapo utakuwa umeelewa maana ya sanaa, na kama bado pia ningeomba utoe oni lako ama useme wapi ambapo hujaelewa zaidi. Wacha tu tuende moja kwa moja mpaka kwenye mada yetu kuu ambayo ni ya siku ya leo, bila kupoteza wakati, ambayo ni kuhusu fasihi andishi. Tulizungumza juma lililopita kuhusu fasihi andishi, na kama tunavyojua huwa kuna tofauti kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi, na tofauti ile kubwa ni kuwa fasihi simulizi ni kongwe zaidi kuliko fasihi andishi. Na hili linatokeaje? Hili linatokea pale ambapo tunajua kuwa awali historia ama matukio yalikuwa yakipitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine kupitia hii njia ya mdomo, lakini ndo baadaye akaja haya mambo ya maandishi na kuandika, ambayo ni kuhifadhi matukio ama nyaraka ama ujumbe zozote katika njia ya maandishi. Na pia vile vile tulikuwa tunasema kuwa fasihi andishi, fasihi simulizi, kwa kuwa ilikuwa inapitishwa kwa njia ya kusimuliwa, tunasema ni kongwe zaidi, kwa sababu hata ukiangalia hata katika miaka ambao mambo haya ya kuandika yalikuja, yalikuwa tu huku mbeleni, lakini hapo awali watu hawakufahamu kuandika, walifahamu tu kusimuliana hadithi. Kwa hivyo fasihi andishi huwa ni ile tumesema kuwa ni ile fasihi iliyoandikwa ama iliyonakiliwa mahali ambapo inaweza ikasomwa. Na siku hizi tunapata kuwa kuna vitabu vingi sana, kuna riwaya ambazo huwa waandishi wanaandika, ambao hata hapo huwa unaona kuwa wana usanii wao katika kule kutengeneza hiyo hadithi ama kutunga ile hadithi. Na Kuna mambo ambayo huwa wanaangalia hasa wanapotunga zile hadithi zao, na kuna mambo tu machache ambayo nitayagusia kwa juu juu, alafu juma lijalo tutaingilia kwa ndani zaidi. Na mambo hayo mwandishi yoyote anapotaka kuandika huwa anaangalia mambo na dhamira yake, maudhui, kuna masuala kama vile muktadha, mambo kama yale. Na hebu tufahamishane tu maana ya maneno haya kama nilivyotaja: dhamira, maudhui na muktadha. Dhamira huwa ni lile lengo ambalo mwandishi anataka kulipitisha. Tumesema kuwa haya huwa ni mambo ama matukio ambayo huwa yanapitishwa kutoka kizazi kimoja ama hadi kingine. Inaweza kuwa kuelimisha, kuonya ama kufanya jambo lolote lile, lakini huwa yule mwandishi mwanzo huwa lazima ana lengo ndio aandike kitabu kile, aandike riwaya ile. Kwa hivyo hiyo ndio tunafahamu kuwa kama ni dhamira. Alafu maudhui ni yale mambo yaliyomo kwa ujumla katika kile kitabu alichokiandika. Alafu vile vile kuna mambo kama vile muktadha. Muktadha huwa ni yale mazingira yanayokithibiti kitu au matukio fulani. Kwa hivyo hata unaposoma kitabu chochote kilichoandikwa na mwandishi, huwa pale lazima aiweke hadithi yake katika muktadha fulani. Kama ni Afrika Mashariki, kama ni huo upande wa bara ama ni upande wa pwani, huwa lazima amefuatilia mambo hayo, na muhimu sana ni haya mambo matatu. Tutajuzana zaidi wiki ijayo kuhusiana na mambo haya. Karibuni tena tukienzi Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe.